Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya mchana. Na mchana huu mpenzi mtazamaji, tunaangazia ambayo yanaendelea kule nchini Lebanoni, ambapo tunaambiwa kwamba Hezbollah imerusha roketi karibia 200 za ndege zisizo na rubani nchini Israeli. Kundi la Hezbollah kutoka nchini Lebanoni limerusha zaidi ya roketi 200 na ndege zisizo na rubani kaskazini mwa Israeli kujibu mauaji ya mmoja wa makamanda wake wakuu. Jeshi hilo la Israeli limesema kuwa afisa wake mmoja ameuawa katika shambulio hilo ambalo lilizua mioto kadhaa. Wanasema jeshi pia limesema limelenga miundo ya kijeshi ya Hezbollah pamoja na shabaha zingine kusini mwa Lebanoni kujibu mashambulio hayo. Vyombo vya habari vya Lebanoni vimeripoti kuwa mtu mmoja ameuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Israeli katika mji wa Houla. Kamanda wa Hezbollah aliuawa katika shambulio la anga la Israeli karibu na mji wa Tiro kusini mwa Lebanoni. Mohamed Nimale alikuwa ni mmoja wa viongozi waandamizi katika kundi hilo kuuawa katika mzozo huo. Jeshi la Israeli limesema Nasele aliamuru kitengo cha Azizi cha Hezbollah ambacho kinahusika na kurusha roketi kutoka kusini magharibi mwa Lebanoni na kumshutumu kwa kuongoza idadi kubwa ya mashambulizi ya kigaidi. Pia imemtaja kama ni mwenzake wa Talib Sami Abdullah, kamanda wa kitengo kingine ambaye aliuawa mwezi uliopita. Yalifanya Hezbollah kurusha zaidi ya roketi 200 na makombora kaskazini mwa Israeli kwa siku moja. Na kule nchini Mali tunaambiwa kwamba karibia miili 60 imepatikana karibu na Abeibara katika jimbo la Kidal katika nchi ya Mali. Wanakuambia karibia miili 60 imepatikana karibu na Abeibara katika jimbo la Kidal karibu na mpaka wa Algeria, kulingana na vyanzo vya ndani vilivyohojiwa na RFI. Wanasema miili hiyo ni raia pekee waliouawa na jeshi la Mali pamoja na wasaidizi wake kutoka katika kundi la Wagner ambalo sasa limejumuishwa katika vikosi vya Kiafrika kinachosimamiwa na mamlaka za Urusi. Wanasema miili hiyo imepatikana katika siku za hivi karibuni ndani ya eneo la takriban kilomita 40 karibu na Abebairani kaskazini mashariki mwa Mali, katika maeneo ya Ahari, Dijoli, Okomasi, Zueli, na baadhi ya miili imekusanywa pamoja kwenye makaburi ya halaiki. Mingine imepatikana ikiwa katika sehemu tofauti porini, ikiwa imetawanywa na kufungwa kamba. Kulingana na vyanzo vilivyowasiliana na RFA, shirika la haki za kibinadamu, anakuambia wanachama wa kundi la waasi wa CSP, watu mashuhuri wa ndani, wanakuambia jeshi la Mali la Wagner walifanya operation kubwa wakati wa wiki mbili za mwanzo za mwezi Juni. Misafara ya vikosi hivyo imetokea Kidal pamoja na Tesali na kujumuisha huko Masolati, kilomita 4 kutoka Abeibara. Wanakuambia walisafisha eneo hilo, wamebaini vyanzo hivi ambavyo vilitumwa kwa RFA picha ambazo zimeonyesha miili hiyo. Mmoja wa waasi wa CSP na mwanajihadi mmoja hadi sita wa JNIM ni miongoni mwa watu 60 waliouawa kulingana na matokeo. Wengine wote ni raia, wachungaji. Vyanzo hivi bado havijahakikisha. Waathiriwa kimsingi ni watu agri kutoka katika makundi tofauti. Wanasema wakazi katika eneo hile au wakimbizi wa ndani wanaokuja kwa mfano kutoka Taratare pamoja na nchi ambayo walikuwa wamekimbia ghasia katika kundi la Islamic State. Hawakuuawa katika mapigano, walinyongwa. Vyanzo mbalimbali vinathibitisha kwa kauli moja. Vituo vya maji vimeharibiwa, vingine vilitiwa sumu, kuua mifugo na kuwanyima familia njia zao za kujikimu. Mashimo haya anakuambia hayakuwepo kwa muda mrefu, yapo katika maeneo mengi, kinathibitisha chanzo cha usalama cha Mali bila kutaja zaidi. Pia kinathibitisha kwamba Warusi pekee ndio wanaweza kusema waliwaua na wahusika wa mauaji haya. Jeshi la Mali halijatoa taarifa yoyote kuhusu operesheni hizi na ombi la RFA halijajibiwa.
Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba pia zaidi ya magaidi 100 wameuawa nchini Niger baada ya mashambulio mabaya karibu na Burkina Faso. Jeshi la Niger limebaini hivi punde siku ya jana usiku kuwa limeua zaidi ya magaidi 100 wakati wa operesheni zinazoendelea za angani pamoja na ardhini kujibu shambulio la wanajihadi karibu na Burkina Faso ambalo limesababisha vifo vya wanajeshi 20 wiki iliyopita. Operesheni za ardhini pamoja na angani zinaendelea kuzima kundi la kigaidi lililohusika na mashambulio ya Tasa pamoja na zaidi ya magaidi 100 wameuawa tangu wakati huo. Jeshi limetangaza katika taarifa yake ya operesheni hivi punde. Mnamo Juni 25, askari 20 kutoka kwa operesheni ya kupambana na ugaidi pamoja na raia wameuawa katika shambulio lililofanywa na muungano wa makundi yenye silaha karibu na kijiji cha Tasia katika wilaya ya Tera Magharibi. Magaidi kadhaa wameuawa wakati wa kujibu shambulio hilo, limesema jeshi la Niger ambalo lilimuua mwanachama mwenye ushawishi wa ndani katika kundi la Islamic State siku zilizopita. Tangu wakati huo, wanajihadi wengine wameuawa katika eneo hilo la magharibi mwa Niger linalopakana na Burkina Faso. Kati ya siku ya Jumapili pamoja na Jumatano, mashambulio huko Komani pamoja na operesheni ya jeshi kwenye soko la Dodale katika maeneo matatu ambayo pia yanapatikana katika wilaya ya Tera ilifanya iwezekane kuangamiza magaidi 8 na kuwakamata wengine 19, jeshi la Niger limesema. Siku ya Jumatatu angalau magaidi 20 waliuawa pamoja na vifaa vyao kuharibiwa katika mashambulio ya ndege zisizo na rubani dhidi ya kambi yao katika bonde karibu kilomita 4 kaskazini mwa Kokorokoro kwenye mpaka wa Burkina Faso. Katika taarifa yake ya awali, wanasema jeshi limetangaza hasa kwamba liliua karibu magaidi 30 mnamo Juni 26 katika eneo hilo na kuharibu uwezo wao wa kivita wakati wa mashambulio ya anga. Tukiwa tuko huko huko katika ukanda huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba muungano wa mataifa ya Saheli kufanya mkutano wake wa kwanza siku ya Jumamosi kesho. Niamey, mji mkuu wa Niger, unajiandaa kuwa mwenyeji katika mkutano wa kwanza wa wakuu wa nchi za muungano wa nchi za Saheli za AES ulioundwa mwezi Septemba mwaka huu na Kanali Assimi Goita wa Mali pamoja na Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso watapokelewa na mwenzao wa Niger Jenerali Tiani. Wanasema mkutano huu utafanyika kabla ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS uliopanga kufanyika siku itakayofuata katika mji wa Abuja. Nchi hizi zinaunda muungano wa Saheli, anakuambia zimejitoa katika ECOWAS mwanzoni mwa mwaka wa 2024. Kwa mkutano huu wa kwanza wa kilele wa muungano wa nchi za Saheli uliotangazwa kama ni tukio la kihistoria, raia wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili kuwakaribisha kwa vifijo pamoja na nderemo viongozi wa mapinduzi wanaofanya kazi kwa ajili ya usalama na maendeleo ya kanda hiyo. Niamey inanuia kuadhimisha hafla hiyo na kutoa msukumo kwa jumuiya hii changa ambayo viongozi wake waliingia madarakani kati ya mwaka wa 2020 na 2023 kupitia mapinduzi ya kijeshi. Huu utakuwa ni mkutano wa kwanza wa aina yake kati ya wakuu hao watatu wa nchi, ingawa mikutano kadhaa ya nchi mbili tayari imefanyika. Wote tangu wakati huo wameipa kisogo Ufaransa, mkoloni wa zamani, na ECOWAS ambayo wanaituhumu kuwa ni kibaraka cha Paris na kutowaunga mkono vya kutosha katika vita vyao dhidi ya wanajihadi. Licha ya kujitenga huko, wakuu kadhaa katika nchi katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wanaendelea kutoa wito wa mazungumzo kati ya kambi hizo mbili. Wanasema hili ndio lengo kubwa hasa la Bassirou Diomaye Faye, rais wa Senegali ambaye aliingia madarakani hivi karibuni, ambaye aliona kuwa maridhiano yanawezekana kati ya ECOWAS pamoja na kundi hilo la AES. Kutoka huko tusogee sasa Afrika ya Mashariki na moja kwa moja tunakwenda mpaka Kongo, ambapo tunaambiwa Kwamba wataalamu wa UN wameonya kuhusu vitendo vya biashara haramu za kibinadamu. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameonya kuhusu ongezeko la vitendo vya biashara haramu za binadamu kwa kubadilishana na ngono vinavyotokana na vita na watu kuhama makazi yao mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa wataalamu hao, wanasema machafuko yanayoendelea nchini humo kwa zaidi ya miaka 30 yanaendelea kusababisha madhara pamoja na mamilioni ya raia katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, makundi ya waasi yakituhumiwa kutekeleza vitendo hivyo. Wataalamu hao wanadai kuwa wamerekodi matukio zaidi ya 500 ya watu kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono kuanzia mwezi Agosti mwaka wa 2023 na Juni 2024 kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, Kusini, Ituri, Tanganyika pamoja na Maniema. Aidha, wameongeza kuwa wanakuambiwa tuhuma zilizowasilishwa kwao zinaonyesha namna wanawake pamoja na wasichana wanavyotekwa na kutumiwa katika biashara ya ngono, utumwa wa kingono pamoja na ukatili mwingine. Katika hatua nyingine, wataalamu hao wameonyesha kuguswa na uamuzi wa serikali ya Kongo kuagiza kuondoka kwa wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa walioko chini ya tume ya MONUSCO. Ripoti hii inatolewa wakati huu ambapo waasi wa M23 wanaosaidiwa na serikali ya Rwanda wakiendelea kuchukua maeneo zaidi katika maeneo ya Kivu Kaskazini.